Kila chama kilichoandikishwa kwa mujibu wa sheria kitakuwa na haki ya kufanya yafuatayo: to hold and address public meetings in any area in the United Republic after giving notification to the police officer in charge of the area concerned for purpose of publicizing itself and soliciting for the membership. Sheria ndio inaruhusu, sheria namba 5, namba ngapi hii? Act namba 7, Act namba 5 1995 kama ilivyofanyiwa marekebisho na Act namba 7 ya mwaka 2009, kwamba vyama vya siasa vilivyoandikishwa ema vina usajili wa muda au wa kudumu vina haki ya kufanya mikutano ili vitafute wanachama na vijieleze kwa watu. Sasa wewe bana, mbona wewe unaziwia? Unaziwia kwa utaratibu gani? Kwa hiyo unakuta nchi inakwenda na Watanzania ustaarabu waliojaliwa na Mungu ni kwamba ni watu wastaarabu sana, hawapendi ugomvi. Hata Mwingereza hapa hakuna ugomvi uliotokea, tulikuwa tunamwambia tu kwa maneno na hivi basi mambo yakaishi. Ugomvi wa nini? Watu wamezuiliwa. Chama kama cha Ukombozi wa Umma hakijawa na wabunge, huku imetengenezwa sheria ya nje ya utaratibu kwamba wabunge wanaweza kufanya kwenye majimbo yao, haipo kwenye katiba. Katiba si ndio hii? Tunaifungua usiku kucha, mchana kutwa, hamna kitu hicho. Sasa huyu ndio mbunge, mwenyekiti naye atakwenda wapi? Mwenyekiti hana jimbo, atakwenda wapi? Vyama vingine ni vipya, vimeandikishwa kwa mujibu wa sheria, vifanye nini sasa? Haya, hawa umewaruhusu hao wenye wabunge watafanya wabunge wao, hawa wasio na wabunge watafanya nini? Hivi vitu mimi naamini busara itumike, na kwa kuwa Mheshimiwa Rais tulionaye sasa hivi ni mtu mwerevu fulani, anapenda kufuatilia mambo na anajua namna ya kuyarekebisha, arekebishe haya mambo. Watu wanataka kufanya siasa, uchaguzi huu unataka kuja mwaka 2000 na ngapi wa serikali za mitaa, 2019, bado mwaka mmoja na nusu au miwili sasa, si ndio? Sasa watafanyaje? Watajulikana vipi? Na huku bado mmefunga makomeo. Watu hawataki ugomvi huo. Sisi ni watu wasikivu wa Tanzania. Sasa ugomvi wa nini? Sheria ndio inavyoruhusu hivyo, na ilitumika kwa busara, ikijua kabisa kwamba ni mambo yanaendelea sustainable, yatakuwa yanaendelea. Watu wataandikisha vyama, watataka kufanya politics, watataka wajitangaze kwa watu, wanataka wapate wanachama wapya, wafungue matawi. Sasa hivi watu watafanya nini? Mimi nafikiri busara itumike zaidi, na naamini Mheshimiwa Rais anaweza akajirudi. Yeye ndio mchaji wetu, atatumia hekima zake na kuona kwamba anatenda haki kwa watu wengine wote. Hauwezi kuwa na kizungumzio chochote, hata kusema mimi najenga madaraja ya juu tu matupu, kwa hiyo hizi haki zingine hapana. Hapana, haki hizi ndio za msingi. Haya madaraja ni kwa ajili ya sisi. Ukijenga kiwanja cha ndege ni kwa ajili yetu sisi. Na hivyo vitu vyote haviwezi kuwa vyenye muhimu kuliko sisi. Sisi binadamu wa nchi hii ndio tuna umuhimu kuliko chochote, na sisi ndio tuna hadhi kubwa kuliko chochote. Sasa tumebadilishwa vitu, unaonekana vitu ndio vyenye hadhi kuliko watu wenyewe wenye nchi yao. Hakuna nchi bila watu. Hakuna nchi bila watu. Sasa nchi wote sisi tukifa zetu wote asubuhi tuacheni na vitu vyenu, kuna nchi hapa? Nchi ni watu, na watu lazima wana haki zao. Haya yanayotokea duniani leo, tunaingizwa kwenye mikataba mibovu kwa sababu ya kudharau watu. Watu wana haki zao na zimelindwa kwenye mikataba ya kidunia, ya kimataifa. Kwa hiyo sisi tunatoa wito pia kwamba ili swala la vyama vya siasa kuziwiwa kwenda kufanya shughuli zao za kisiasa kwa mujibu wa sheria na polisi kuja kulinda mikutano, kwa nini linatufikisha hapo? Watu wawaachiwe. Na tena ubaya zaidi linaonekana sasa hivi chama kilichoshika mamlaka wao wanafanya mikutano, utakuta waziri mkuu kenda huku, Makamu wa rais kenda huku ana kofia za chama chake, hakuacha ndani ile kofia. Mheshimiwa Rais akitoka na kofia ya chama chake, anakutana na watu, anapokea wengine wanaotoka vyama vingine wanaingia huko, anapokea, sio? Anawapokea kwenye mkutano ya hadhara. Sasa mbona wengine hutaki wafanye hivyo na wenyewe? Maana sisi kama tunataka kupokea watu tutawapokelea wapi? Chumbani? Kwa nini wewe unataka upokee nje, wengine wapokelee chumbani? Na hata huko chumbani siku hizi wanafuata, wanaziwia. Tumesikia huko wabunge wa vyama vingine huko wanakamatwa hata wakiwa wanafanya mkutano ndani. Wengine mpaka wanapata maradhi wanapelekwa mahospitalini. Tension iko juu. Kwa nini tunafikishana hapo? Kwa nini tunafanya hivyo? Lazima Watanzania tuwe mfano wa kweli, sio mfano wa kujisifia sisi wenyewe. Sasa hivi kila mtu anaisifu Kenya. Watanzania wote wanaisifu Kenya. Kwamba Kenya wenzetu wamedevelop. Angalau watu wanafanya mikutano, watu wanaweza wakapinga, wakafanya demonstration, wakafanya vitu vyote vya kisiasa. Hakuna matatizo. Na rais anaambia nyinyi fanyeni, fanyeni. Sikuna askari wenu watawalinda bwana. Lakini sasa huko askari wanaandaa kujipanga kabisa kwamba unakwenda kupambana na nani? Unapambana na watu hawana tajiwe. Kwa hiyo haya mambo tunaomba. Maka inabidi sasa tutumie lugha tunaomba, tunabembeleza sasa tusaidiwe. Hivi sisi kweli tuna sababu ya kuomba tusaidiwe wakati ni haki zetu? Mtu haki yake anakwenda anachukua. Sasa hatuwezi kuchukua wakati tayari umeshatayarisha mabomu ya kutupiga machozi, ya kutupiga, ya kutuumiza. Hata tukifa watu hawajali wengine. Sasa umuhimu wa uongozi ni upi? Umuhimu wa kiongozi ni kuwalinda watu wake wote. Kichaa, mwendawazimu, mwenye akili, profesa, dokta, wote ni watu wako. Wote ni watu wako wewe. Huwezi kuanza kuwatenga kwamba hawa ndio na hawa sio. Inatusononesha sana. Chama cha Ukombozi wa Umma kinasononeka sana. Tunaona kwamba tunakuelekea huko siko.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.